Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Hujui boli. Aliyekuleta hapa kama ni mchongo muombe radhi, yani wewe unadanganya watu. Mbovu ni Simba. Ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Sisi kama ibidi tujivunie Watanzania wote kwamba ligi yetu ni bora. Wewe inafungwa timu mbovu unasema ligi yetu mbovu. Iliyofungwa ni timu mbovu, na hili jambo muliweke sawa. Kuna timu mbili zinawakilisha kimataifa. Kuna Yanga ambao ndio mabingwa na ndio timu bora kutoka nchi hii inawakilisha kimataifa, alafu kuna timu mbovu nyingine ambayo kama ingepata timu tishio kwenye hatua za awali tungekuwa wenyewe kwenye makundi haya. Na hili hamtaliamini, ngoja waende Uganda warudi ndio mtaamini nyinyi.
Ali, kilichotokea hapa ndani ni rasmi kinainua matumaini ya Yanga kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua inayofuata.
Sisi matumaini hatukuwa nayo baada ya mchezo, tumekuwa nayo toka tunaanza makundi. Tunakwenda Tunisia mechi na Monastir, hesabu zetu zilikuwa ziko sahihi kabisa, tunakwenda kucheza robo finali. Na nimewaambia wachezaji nyumbani, huu wa leo ni ushindi wa kwanza wa nyumbani. Tusishangilie kabisa, kazi bado. Yaani hizi point tatu hakuna sherehe.
Yaani hakuna sherehe za ushindi.
Point tatu za leo hizi ni zawadi ya mashabiki. Hawa wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal, wameondoka na huzuni. Wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Club Africain, wameondoka na huzuni. Leo tumewapa zawadi yao. Zawadi yetu kama wachezaji bado tuna mechi mbili nyumbani, point 6 za kupambana. Ndio maana wametoka hapa, hamna sherehe, kila mtu kwenye gari lake, tunakwenda kujiandaa mechi na KMC. Hii ndiyo Yanga. Hatuna stress, hatuna mambo ya kuhangaika. Tunamalizana na KMC, tunasafiri kwenda Mali kuchukua point 3 nyingine za ugenini. Sisi tulikwambia tunakwenda kuchukua group likoje?
Grupu mmeliona? Monastir anaanza, anakuja Yanga.
Monastir kashinda leo. Katoka sare.
Ametoka suluhu.
Alhamdulillah. Unajua kuna wakati Mungu kama anatupendelea.
Toka suluhu na Bamako. Kwa mnaona huo ni upendeleo.
Kwa sababu Monastir ataenda kupigwa na Mazembe. Sisi tutampiga Bamako point 7 tunakaa juu pale.
Sababu hizi.
Tukirudi hapa Bamako tunamalizana naye 10.
Mpo wapi?
Mechi mbili za mwisho za hata mimi nikachukuliwa na hadi kawakilisha pale.
Sawa, Ali, kiufundi wewe ni kocha pia. Ukiangalia kwenye viwango vya kafu Mazembe wamewazidi kidogo. Na nyinyi mko chini ya Mazembe. Unadhani mliwashika wapi Mazembe mpaka mkapata magoli?
Wewe nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe nani? Leta taa wewe. Washa taa bwana. Sasa afisa habari kama mweusi kumbe taa zenu. Washa taa bwana. Nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna vitu viwili ambavyo tunashindwa kutofautisha. Historia na current situation. Historia, Mazembe ni timu bora. Na hata hiyo renki ambayo anashikilia, ameishikilia baada ya kufanya vizuri katika miaka iliyopita. Sisi Young Africans ushindi huu tuliopata leo tumeanza kuutengeneza miaka mitatu iliyopita. Wakati rais wetu, makamu wa rais na viongozi wetu wanapambana kuitafuta klabu yetu kwenye mfumo mzuri wa uendeshaji, wanapambana kutafuta klabu yetu tupate wawekezaji strong, tufanye signing kubwa. Ndio tulikuwa tunapiga process kuelekea kwenye ushindi huu. Kwa hiyo Mazembe pamoja na historia yao na renki yao tumecheza nao kwa wakati uliokuwa nao ambao sisi ni bora. Sio, naelewa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ubora huu ndio performance ambayo tulitengeneza miaka tu nyuma. Kwa ndani ya miaka mitano inayokuja inshallah na sisi mtatuzungumza kwenye hizo top 5, top 10 ya timu bora barani Afrika. Ni process tumeanza kutengeneza na tumeanza kufika. Leo waliokuwa wanaleta ule mjadala wa Super Cup. Unajua kuna watu bwana wanapenda kujifanya kama wao wamekuja tu watu wakaguzi hapa wameenda kwa mpaka dina. Eh bana. CAF wanataka uwezo kwenye pichi ndio wapeleke mtu Super Cup. Sio kwenda kuwapa chakula cha usiku. Si unaelewa bana? Chezeni mpira mshinde. Sio watu wamekuja kutembea, wewe bana twende ukale kwetu. A CAF wamekuja kuangalia. Mashabiki gani wana vibe. Umeona mashabiki wa Yanga leo? Kuna muda Mkapa yote ilichafuka hii. Yote ilichafuka hii, mashabiki walichafuka kabisa. Hawaelewi. Eh? Hapana, wameanza kushangilia kabla hatujafunga goli la kwanza. Na leo ni matokeo tujifunza kule Tunisia. 15 minutes mtu kachukua mbili hapa, uongo? 15 za kwa mtu kachukua mbili. Na sisi tulipigwa mbili kule. Tumejifunza.
16 za kwanza yani.
Hapa mtu kachukua mbili pia. Kwa mashabiki wakawa hawaelewi. Sasa CAF wanasema zile clip tulizokuwa tunatumiwa hizi za mchongo.
Kodi na wewe umeenda bure.
Hawa ndo watu sasa. Hawa ndio wenye mpira wao. Hawa ndio mashabiki wa mpira nchi hii. Na leo wameona kandanda bora. Unajua si Mazembe hatujamdhulumu. Hakuna penalty ambayo wanashika refa anakataa leo, hakuna mpira wa miujiza hapa. Umepigwa mpira mwingi. Kipindi cha pili nao wamefunguka. Tukawaambia asante njooni. Tukawa tunakuja wanakuja. Tunakuja wanakuja. Yaani kipindi cha pili Mazembe walitaka kutuonyesha wakifika Lubumbashi watachezaje. Na sisi tukawaonyesha tukija Lubumbashi tutachezaje. Ndio yule Profesa Nabi mtu mbaya kabisa yule. Akapunguza kiungo, akamtia Tuisila Kisinda.
Nyie si mnafunguka, sisi tunakuja huko uwani huko. Tunakuja huko uwani huko. Ya kwanza Aziz Ki, kipa vidole vya mwisho imeenda nje. Ya pili Clement Mwamba, ya tatu kamba. Kwa maana yake Mazembe Lubumbashi akaenda kufunguka kamba tatu.
Ali Kamwe, una nini cha kuambia Saiba yako Ahmed Ally kukutana naye sasa hivi?
Sasa kipindi hichi.
Nani?
Ahmed Ally kukutana naye katika kipindi.
Unacheka sasa vitu vingine vya Tusikitike.
Vitu vingine kwa Eh bana, tusikitike kidogo. Tusikitike tena. Tusikitike mara tatu.
Kama goli alizofungwa, kama goli
Eh bana, leo niwaambieni kitu bwana. Tatizo. Eh bana, tuliache hilo. Tuliache ndugu yangu. Mimi nampa pole.
Hutamwambia chochote.
Maana jana anasema matokeo ya jana yametoka Jupiter. Yametoka sayari nyingine. Kwa hiyo mimi najua hazikuwa akili zake. Mpaka mpira umechezwa kwa Mkapa anasema mpira huu umetoka Jupiter. Maana yake yule mtu alikuwa hayuko sawa. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunampa pole ndugu yetu, ni wajina wetu, tunampa pole, tunamwambia huu mpira ni wa duniani. Na aliyomtokea jana ya Morocco mara mbili yake, ajiandae tu. Yaani ajiandae.
Ali mcheza na Waarabu, wape kidogo kile ambacho kinatokea kule. Na nyinyi mlishinda.
Kwa nini hajai kwenda?
Wape siri sasa, kwa nini mlishinda?
Yeye alienda akachukua tano. Kwa hiyo bwana, mimi sikutaka hata kumzungumzia. Mimi niuliza waandishi. Kwa hiyo mkifika mwambie ndugu yangu bwana, swaiba yako Ali Kamwe nakupa pole.
Wape siri wakashinde jamani. Upende ndugu yako awe na furaha.
Tunampa pole. Kama jana, unajua mimi jana nimeangalia interview. Nikasikia bwana, huu mpira wa leo ni matokeo kutoka Jupiter au sayari ya ngapi? Nikasema do, huyu mtoto sasa.
Nashukuru.
Eh bwana, tumefurahi na naamini kabisa mama yetu Samia Suluhu naye amefanyaje? Amefurahi. Ameiona timu bora Tanzania. Tumechukua milioni 15. Na mama ikimpendeza mama, najua alijiandaa na zile nyingine, awape. Sisi ni watu waungwana, awape. Isionekane tunapendelewa. Jana kibunda kilirudi kile. Hata kwa Tigo Pesa watumie tu wajifanyie tatu nyingi. Mimi nimwambia asubuhi watu, ukienda kwenye banda la chips, ukiagiza chips yai, mayai mangapi?
Mawili.
Ukiletewa matatu ujue msiba kaka. Tatu nyingi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.